Kuiumba kesho yangu leo. Maisha yetu ya kesho huwaga hayaumbwagi kesho. Yaani nikisema 2025, 2025 unapoingia ikute tayari umeshatengeneza mazingira fulani katika ulimwengu wa roho. Unapoingia unaingia kwenye yale mazingira umetangaza 2024. Ndicho nachokimaanisha. Usisubiri kesho inakucha ukaingia kesho ukafikiri kile kilichokusudiwa kesho kitatokea. Kesho inaumbwa na leo. Nimebakiza dakika 8. Mwambie jirani yako kesho inaumbwa na leo. Mwambie tena kesho inaumbwa na leo. Kwa hiyo hatima zetu, uzao wetu, familia zetu, maisha, utumishi tunaotaka tuuone kesho, lazima kuwe na nguvu ya uumbaji wa mtu atakayesema, atakayetangaza, atakayeomba leo. Tunaumba kesho yetu hivi leo kupitia vinywa vyetu tunapotangaza zile ahadi za Mungu au kweli ya neno la Mungu kuhusiana na maisha yetu. Mungu ametupa mamlaka ya kumiliki na kutawala, ametupa mamlaka ya kutiisha, lakini mamlaka ya Mungu haifanyi kazi nje ya neno lake na haifanyi kazi nje ya kusema. Kila anayesema, kila anayeomba, kila anayetangaza na kutamka kile Mungu alichosema juu ya maisha yake, anatembea na mamlaka ya kimungu ya utiisho, ya umiliki, ya kufanya vitu viweze kubadilika, vitu viweze kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Amesema kwenye Isaya 46 mstari wa 10, anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu anautangaza mwisho wa jambo tokea mwanzo. Anayasema mambo ambayo bado hayajatendeka, anayasema kwa habari ya mwisho yatakavyokuwa tokea mwanzo. Shauri lake au neno analolizungumza au ahadi yake ipo kwa ajili ya kutimiza kile alichokisema. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye kinywa chake kinaongozwa na Roho Mtakatifu kinazungumza, kinywa cha huyo mtu kimepewa nguvu ya uumbaji, nguvu ya kimamlaka ya kuruhusu vitu viweze kutokea damu na nyama. Alisoma mtumishi wa Mungu pale kwenye Isaya sura 14 namna gani Mungu alivyotoa neno, alivyotabiri na kutangaza kwa habari ya Ashuru. Mstari wa 27 tunaona kwamba anasema Bwana Mungu mwenye nguvu ameshasema, ameshatangaza, ameshatamka tayari. Nani anaweza akabadilisha mawazo yake? Nani anaweza akabadilisha mipango yake? Anasema mkono wake unapokuwa unatembea, akisema mkono wa Mungu anamaanisha utukufu au uwezo wa nguvu za Mungu. Mkono wa Mungu unapokuwa unatembea au uwepo wake unapokuwa unatembea, anasema ni nani anaweza kumzuia? Mungu anadhihirika sambamba na sauti yake. Ukisikia sehemu Mungu amesema jambo, ujue kinachofuata ni udhihirisho wa kile alichokisema. Popote palipo na sauti ya Mungu au maelekezo ya Mungu, popote palipo na kweli ya Mungu inasikika, jua inaambatana na nini? Na udhihirisho wa mkono wake wenye nguvu na mtembeo wa kimungu. Anasema ni nani anayeweza kuzuia mkono wa Mungu? Ni nani anaweza kuzuia uwepo wa Mungu? Mungu akisema jambo juu ya maisha yetu, Juu ya mtu mmoja mmoja, juu ya familia, juu ya uzao, juu ya uchumi, juu ya afya. Akisema jambo kwa habari ya kanisa, sio mazingira, sio wanadamu, sio wakuu wa giza kinachoweza kuzuia. Mungu yuko juu ya vyote, ameketishwa. Kristo Yesu yuko juu ya vyote. Falme, usultani, mamlaka, vyote vimetishwa chini ya nani? Chini ya Mungu, chini ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtembeo wa Mungu au mkono wa Mungu hauzuiliki na mazingira, ili mradi tu iwe ni Mungu amesema, iwe ni Mungu ametoa maelekezo. Mazingira, watu waliotuzunguka na maneno wanayotuambia au hali halisi zinazoendelea huwa ndiyo sababu ya kuzuia mtembeo wa Mungu ndani ya mtu, ya kuzuia ahadi za Mungu na yale Mungu aliyokusudia kwenye maisha yetu. Moyo wa mwanadamu au akili, ufahamu wa mwanadamu siku zote huwa unapishana na unapingana na sauti na mtembeo wa Mungu kupitia yale mwanadamu anayoyaona kwenye mazingira, hali fulani au changamoto, au yale anayofanyaje, anayoyasikia. Akili zetu au mioyo yetu ikiweza kuruhusu sauti ya Mungu ichukue nafasi kwa ukubwa au kwa wingi ndani yetu, mazingira yatakuwa ni sababu au wanadamu hawatakuwa sababu ya kuyazuia yale Mungu aliyokusudia yatokee kwenye maisha yetu.